Katika eneo la Kivu Kaskazini, wapiganaji wa M23 waliuteka tangu jana Jumanne mji wenye shughuli za uchimbaji madini wa Rubaya ulio magharibi mwa mji wa Sake, kilomita karibia 65 kutoka Goma. Taarifa toka eneo hilo zinasema kuwa ni baada ya mapigano makali kati yao na jeshi la serikali ya Kongo ndipo kundi hilo lilifaulu kuteka mji huo muhimu ambao raia wote wamekimbia. Mwandishi wetu kutoka Goma, Benjamin Kasembe, ametutumia taarifa ifuatayo.
Mji wa Rubaya wenye migodi mikubwa ya madini huko wilayani Masisi, karibu kilomita 65 kutoka Goma, ulidhibitiwa na waasi wa M23 mwaka moja baada ya kuondoshwa na wapiganaji vijana Wazalendo Februari mwaka jana. Milio ya mizinga ilisikika mchana kutwa hiyo jana Jumanne kote kwenye mji huo ambamo M23 walikuwa wakizilenga kwa makombora ngome zote za jeshi la serikali ambalo halikufaulu kuwazuia. Upande wao raia wamesema kuwa na wasiwasi kufuatia ukimya wa kikosi cha nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambacho hadi sasa kimeshindwa kukabiliana na waasi hao.
Tunakuwa tukishangaa sana kuona namna gani wajeshi wa SADC wanakuwa maeneo hiyo, lakini hawakuweza kufanya mapambano yoyote.
Kulingana na asasi za kiraia, udhibiti wa mji wa Rubaya umekuwa ni tukio baya kwa jeshi la serikali ya Kongo ambalo halijatoa taarifa kuhusu kuchukuliwa kwa mji huo wa kimkakati. Ombeni Katabazi ni afisa mkuu kutoka muungano wa mashirika ya kiraia mkoani Kivu Kaskazini, amepoteza matumaini yake kwa upatikanaji wa amani.
Rubaya ni nafasi ambapo kunakuwa madini na ni nafasi ambapo dunia yote inatia macho, na kwa leo kuona gisi wameweza kukamata hiyo nafasi kwetu kama raia ni kama gisi espoir imeisha. Tuna jeshi ambayo inakuwa na nguvu, lakini shida ni kwamba hiyo jeshi haisapotiwe vizuri. Wakuu viongozi watuonee huruma, wafanye yote hii ambayo itawezekana, kama kidiplomasia, kama kijeshi, wafanye yote mbinu ambazo za kusaidia amani ipate kurudia na raia na mahali ambapo wale waasi wameweza kukamata kuweze kurudia mkono wa jeshi yetu na raia ipate kuishi vizuri.
Hadi leo asubuhi, mamia wa raia wa Rubaya wameendelea kukimbilia msituni huku wengine wakinasa bado majumbani mwao kufuatia milio ya risasi inayosikika kwenye milima inayoinukia mji huo, vimethibitisha vyanzo vya ndani. Kwa miezi kadhaa sasa, waasi wa M23 walikuwa wakijaribu bila mafanikio kudhibiti mji huo wenye madini ambamo viongozi wa mashirika ya kiraia hata hivyo walishutumu uuzaji haramu wa madini unaofanywa na vijana wapiganaji Wazalendo. Haya yanajiri miezi 4 baada ya kutumwa hapa Kivu Kaskazini kwa kikosi cha SADC ambacho hadi sasa hakijaanzisha mashambulizi ya ardhini dhidi ya kundi la M23 linaloweka mji wa Goma kwenye hali hatarishi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Kufuatia taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu, nimezungumza na Onesphore Sematumba, mtafiti kuhusu Kongo na nchi za maziwa makuu kutoka shirika la kimataifa la mizozo ICJ. Na kwanza nimemuuliza mji huo wa kimkakati wa Rubaya kuwekwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23, je, kunaweza kubadili hali ya mambo kwenye uwanja wa vita na kuathiri jitihada za upatanishi zinazoendelea?
Ni development ya kubwa sana, sababu jiji la Rubaya unajua linajulikana hasa hasa kwa migodi ya madini ambayo inatoka pale, na kuona waasi wanadhibiti eneo hilo, ni kusema watapata nguvu zaidi, sababu wanapata rasilimali kubwa ya kutoka kwa madini hayo. Waasi watapata nguvu. Ni nafasi ambapo kuna madini ya thamani sana. Sasa kuona hiyo inaanguka katika mikono ya waasi itabadilisha sura, sababu siku zijazo ni kusema waasi watakuwa na nguvu zaidi na pesa zaidi ya kusudi wa extend, waendeleshe tena vita.
Rais Felix Tshisekedi anafanya ziara yake katika bara la Ulaya, lakini ametembelea Ufaransa, ametembelea hapa Ujerumani. Katika mazungumzo yake na wakuu wa nchi ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba Rwanda ipo nyuma ya waasi wa M23 na kuwapa kutozungumza na waasi hao. Je, msimamo huu unaweza kuweka wapi juhudi za upatanishi?
Ni msimamo ambao Kisiasa ndani ya Kongo anaonekana kama kiongozi shujaa asiyetishwa na asiyependa kusaliti, sababu anasema M23 ni wageni, ni watu ambao wanatumikia interest za Rwanda.
Lakini hiyo ikimuinua kisiasa na usalama wa nchi, raia, kipi ni muhimu? Je, kukaa katika meza ya maridhiano na mazungumzo ama kujiimarisha kisiasa? Bwana Sematumba.
Msimamo huo wa kiimara unampa kwa ngazi ya mapigano. Tunaendelea kushuhudia kama M23 inaendelea mapigano na inadhibiti maeneo mapya kila siku kucha, na kuna madhara nyingi sana, watu wanaacha manyumba zao.
Katikati ya madhara hayo uliyoyataja, huoni kwamba ni wakati sasa kwa Rais Felix Tshisekedi kuketi na kufanya mazungumzo na M23?
Tatizo la M23, nguvu za kiaskari ziko ngambo nyingine, haiko ngambo ya Felix Tshisekedi na taifa la Kongo. So ndio maana watu wengi wanasema kama kwa kupata suluhisho ya problem ya Kongo lazima mazungumzo yao.
Naam, na mataifa ya magharibi nayo yamerejelea wito wao kwa Rwanda kwamba iondoe vikosi vyake Kongo. Kwa nini Rwanda inapuuzia wito huu? Inapata wapi hiyo nguvu?
Hii ni swali nguvu. Mnawaza Rwanda itazidi kuendeleza business yake nyuma ya M23, na hasa unaona hata mataifa hayo ambayo yanatia pressure kwenye Rwanda wanatia pia pressure kwa Kinshasa, kwa government ya Congo kusudi waondoe FDLR na katika collaboration yao ya kivita.
Ni Bwana Onesphore Sematumba, mtafiti kuhusu Kongo na nchi za Maziwa Makuu kutoka shirika la kimataifa la mizozo ICG, nilipozungumza naye kuhusiana na mzozo huo wa Kongo. Tunatuama nchini Kenya, ambapo Rais William Ruto ametangaza kwamba watu wanaoishi katika maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mafuriko kote nchini humo watahamishiwa maeneo salama chini ya saa 48 zijazo. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la mkasa wa mafuriko la Mai Mahiu ambapo zaidi ya watu 170 waliaga dunia, Rais Ruto amesema wanajeshi watahusika kwenye shughuli za uokoaji.